Shirika la reli limefanikiwa kufungua njia ya reli iliyofungwa baada ya mafuriko kusomba reli eneo la Kilosa Gulwe mkoani Morogoro. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kufungua njia hiyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Bwana Masanja Kadogosa amesema njia hiyo ni ya muda ili huduma zirejee wakati ufumbuzi wa kudumu ukiendelea, kufuatia agizo la waziri mwenye dhamana ya sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mheshimiwa Isack Kamwelwe.
Lakini cha msingi ni kwamba njia tumefungua. Hii mnayoiona hii ni temporary, yani kwa maana ya kwamba ni kwa muda. Uharibifu uliotokea ni mkubwa sana, lakini kitu cha kwanza katika reli tunapokuwa tumepata hitilafu ni kufungua njia ili mizigo na vitu vyote vianze kupita.
Mhandisi Felician Heche ni mhandisi anayesimamia kipande cha reli kutoka Kilosa hadi Gulwe ambacho kilisombwa na maji, ambaye amezungumzia mambo aliyoyazingatia ili kurejesha huduma hiyo haraka.
Ilikuwa kuangalia options za kwanza za sehemu ambazo tunaweza tukarudisha njia kwa wepesi, kwa kuangalia kwanza kama ni sehemu za diversion, lakini pia kuangalia quantity ambazo tunaweza tukatumia kama ni earthwork, ujazo kwa ajili ya kutengeneza tuta.
Ni kwamba hali ya njia ni nzuri, kuweza salama kuweza kupitisha treni kwa muda. Kwa kweli ni kwa muda tunafanya hivi, ni mbinu ambazo tunaitumia kuhakikisha kwamba tunarejesha usafiri, kwa sababu bila usafiri unajua kwamba nchi inakuwa kama imekatika mara mbili.
Mhandisi Happy Rashid ni miongoni mwa wahandisi wanawake kutoka TRC ambaye yeye anasimamia ujenzi wa madaraja na amezungumzia hali ya madaraja baada ya ukarabati.
Hali ya madaraja sasa hivi yanaridhisha, ingawa mengine yanaendelea kutengenezwa, yanaiwekea protection temporary nani gabions kwa ajili ya kuimarishwa zaidi, lakini sasa hivi yanapitika.
Kufuatia hatua hiyo, treni za mizigo zimeanza safari huku treni za abiria zikitarajiwa kuanza kupita wakati wowote.